Uko vizuri, uko sawa sawa.
Ndio.
Yes.
Sawa sawa, Kisugu, niambie umeutazamaje mchezo wenu wa leo dhidi ya Coast? Ulikuwa ni mchezo namna gani kwa upande wako?
Ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa mchezo na ushindani mkubwa. Kama ulivyojua tumetoka kucheza mechi ngumu zile Dar es Salaam Young Africans, tulitumia nguvu nyingi. Ni mechi ambayo hakuna tulichokitafuta. Mwalimu aliipoza timu, tukacheza katika mpango wetu wa kawaida. Tunashukuru tulipata ushindi wa goli moja, alhamdulillah, maisha yanaendelea.
Sawa sawa, mtani wako umemuona, lakini
Nimeona, nimemuona.
ubora huu haujawapa wasiwasi?
Mimi haunipi mashaka.
Kwa nini Kisugu?
Siku tano nyuma zilizopita hawa mimi nilikutana nao. Hawa ambao unasema mimi nipe mashaka. Siku tano zilizopita nyuma nifanyaje?
Ulikutana nao?
Nilikutana nao. Wamshukuru Helisasi ndio aliokoa hawa.
Kwa nini Elisasi Kisugu wakati unasema ni uwezo wao binafsi?
Alishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, alishindwa. Na ndio maana leo nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, malalamiko yalikuwa mengi juu yake. Hakuna mwanadamu yote anaweza kulikataa hili ambalo mnafanyaje? Na ulisema Yanga unaoiona ambayo ina miaka 4 ilikutana na Simba ambayo ina wiki ngapi?
Wiki tatu.
19 minutes ya Ukasi hajapandisha juu kupiga cross. Leo ya Ukasi anatembea kuanzia kibendera cha kona, anamaliza kibendera cha kona. Azam nyeupe mama kama tishu.
Lakini kaanza vizuri, kachukua dingao. Uone ni ishara nzuri kwao.
Mpira sisi mwaka jana tulichukua ngao, tulifanya nini? Waandishi, sisi mwaka jana
Anakusalimia wewe Kisugu. Anakusalimia wewe.
Mtani wako, mwangalie mtani wako nyuma.
afanyaje?
Anakuonyesha goli 4.
Mimi hawa nikikaa nao sina mashaka kwa sababu kuna mtu mmoja namwamini sana ana akili duniani. Alisema katika wenye akili wako ngapi?
Wawili.
Wawili. Wa kwanza baba yake, wa pili rais mstaafu.
Nani na nani?
Sasa wakifanya ndio yale yale anajiongeza kwenye hesabu.
Bwana we, hizo nne hazijakutisha Kisugu?
Nimesema Azam weupe kama tishu.
Maana Yanga amekuja moto.
Moto wao sisi tumecheza nao siku tano zilizopita, au sio Yanga hii? Sio Yanga hii.
Siku tatu Kisugu.
Tatu zilizopita sio Yanga hii.
Ndio hiyo hiyo.
Ni mshauri tu mzee Bakhresa avunje timu, apeleke watoto yatima wale, maisha yaende, hamna timu humu.
Walikutana nyinyi wakawakanda, lakini pia Yanga wamekutana na Azam wamewapiga vile vile.
Sisi katukanda risasi. Sisi katukanda risasi.
Sio Yanga. Yanga Gamondi anasema mtafuta pa kukaa kwa sababu ligi inavyokuja amejipanga kweli kweli.
Siku zote maneno nyumba mdomo nyumba maneno. Kila mmoja anaweza kuzungumzaje? Kila mmoja anaweza kuzungumza na kila mmoja anaweza kusema. Lakini nafikiri watu wenye akili timamu waliona sisi tumetoka kucheza nao hawa siku tatu zifanyaje zilizopita. Wametoka kukutana na Simba ambayo wiki tatu tumefanya maandalizi, si ndio? Wao zaidi ya miaka mingapi? Zaidi ya miaka 4. This is football.
Kwa hiyo we haijakupa hofu hata kidogo na wala huhofii.
Anipi off and tish mama. Azam nyeupe kama tishu.
Kama tishu.
Kama tishu nyeupe.
Steven Mukwala.
Mdogo wangu namwambia aache maneno Hashim. Oh bwana, tutaenda kupiga sijui panapovuja. Ndio hii Azam. Ndio wachambuzi na waandishi mlikuwa mnasifia Azam, ndio hii au kuna Azam nyingine?
Na wewe unauliza huu ndo ubaya ubwela?
Nasema hivi, Azam ndio hii. Waandishi mlikuwa mnaizungumzia na wachambuzi, Azam ndio hii au kuna Azam nyingine?
Ndio hii Azam Football.
Bwana mtani, hebu subiri kidogo.
Basi kama hii ni kweli, naweza kuzungumzia kama vile labda embe tu, mwembe uani. Kila mmoja anaweza kuja kufanyaje?
Mtani subiri kidogo.
Anaweza kuja kutingisha.
Kisugu bwana Steven Mukwala ameimbwa sana kweli kweli, lakini mpaka sasa hatujaona maajabu yoyote akifanya ndani ya Simba.
Tumuombee dua. NBC inaanza kesho kutwa. Tunakipiga mimi nafikiri katika uwanja wa KMC. Kikubwa muda upo na muda utakuja utafanyaje? Utaongea. Tuna wiki tatu mama za maandalizi. Simba ile, Simba ambayo ina technical bench mpya, Simba ambayo ina watu zaidi ya 13 wapya. Mimi nasema muda utafanyaje?
Au pengine uongozi uongeze nguvu kwenye safu ya ushambuliaji.
Utaongea. Ni jambo ambalo la kitaaluma na wachia wenye mamlaka wanakwenda kulifanyia kazi.
Pengine unalizungumzaje swala la mashabiki wa Young Africans kuonekana kumzomea Feisal pindi alipokuwa akigusa mpira?
Ni jambo la kawaida kwenye football. Haiwezekani siku zote mtu mchezaji watu wote wanafanyaje? Wakubali. Lakini Feisal atakuwa mmoja tu. Uwezo wa Feisal kila Mtanzania anafanyaje? Anaujua. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye akishika mpira una enjoy. Haya mambo mengine yatakuwepo. Swala la kumsomea ni jambo la kawaida.
Sasa anataka
Shehe, swala la dua mimi nataka
Kisugu, unadhani kuna timu yoyote inaweza kuizuia Young Africans kwenye harakati za ubingwa msimu huu?
kusoma
Mwandishi, toka uzaliwe timu gani duniani hajawahi kufungwa? Ushawahi kusikia?
Kwa moto ule.
Nimesema hivi, wewe toka ufanye kazi ya uandishi, timu gani ambayo unaamini duniani haijawahi kufungwa?
Niambie wewe Kisugu.
Wewe ndio umeniuliza.
Nimekuuliza timu gani inaweza kuizuia Young Africans?
Wewe nisaidie.
Nataka uniambie wewe Kisugu.
Umesema hivi, kwa moto huu nani Yanga anaweza kufanyaje?
Anaweza kuizuia.
Mimi nimesema swali, kuna muda mwingine ninajibiwa na swali.
kwa sababu timu zote,
Nataka unijibu.
Swali nimesema dogo.
kwa sababu
Nitajie timu ambayo unajua duniani haijawahi kufungwa.
Kisugu, naomba unijibu swali.
Nasema hivi, nitajie timu ambayo,
Timu gani inaweza kuizuia Young Africans?
hakuna
nitajie wewe duniani timu gani haijawahi kufungwa.
Kisugu hakuna. Ameongea kwa sababu ni timu kubwa zote zimefungwa na Yanga kwenye ligi.
Timu gani?
Azam na Simba zote ni timu kubwa.
Kuna muda mwingine unaweza kupata matokeo kwa msaada. Waambie kabisa kuna timu nyingine zimepata matokeo kwa sababu ya hili sasa. Waambie.
Wanataka wakusomee dua hapa.
Waambie ulamaa kama mimi siwezi kusomewa dua na kishata mtaa hata siku moja.
Kisugu, umepokea dua?
Hakuna, ushatamka unasema tumuombee mchezaji wako.
Mimi siwezi kuombea dua na kishata nini?
Mchezaji wako ukubali, mchezaji wako.
Wamesema hivi,
Asante sana sana waandishi,
Fanyie dua she.
wanataka kumwombea dua Mukwala.
niwashukuru sana waandishi, mnafanya kazi kubwa,
Hapana, usikimbie.
Dua ya Mukwala vipi?
mnafanya kazi nzuri, asanteni.
Mbona kama unakimbia Kisugu?
Asanteni, nashukuru sana.
Mbona kama unakimbia?
Mungu, niko salama, niko na afya njema.
Umeona mpira?
Nimeona mpira upande mmoja. Yanga wamecheza vizuri upande wao, Azam walikuwa weupe kama tishu tu. Azam weupe kama tishu.
Kama jezi zao.
Kama jezi zao na wenyewe jinsi walivyo. Ukisikia unajua ngoja kuna muda mwingine waandishi wa habari ongeeni ukweli, mpira wa Tanzania uweze kufanyaje?
Yanga walikuwa bora.
Kusogea. Hivi Azam ndio mlikuwa mnaizungumzia kwenye radio au kuna Azam nyingine?
Ndio hii.
Hebu nisaidieni, kuna Azam nyingine?
Azam ndio hii.
Ndio hii Kisugu.
Azam nyeupe kama nini? Azam nyeupe kama tishu.
Azam amekutana na timu bora Kisugu.
Kisugu, nilikuona unashangilia goli la kwanza, alafu sasa hivi unawaponda Azam.
Azam nyeupe kama tishu.
Au hujanisikia?
Azam nyeupe kama tishu.
Kama tishu. Kwa hiyo kwa Azam hii nachukua pointi 3.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, muda wakati utakuja utaongea. Muda wakati utakuja utaongea. Juzi mmeiona Simba iliyocheza ambayo ina wiki tatu, ina wachezaji 12 wageni na technical bench mpya. Yanga hii mnaizungumzia miaka 4. Juzi kaomba poka wasaidia mtu mmoja anaitwa Eli Sas kwa sababu ameshindwa kumudu sheria 17 za mpira wa nini? Yaliyopita Sindwere tugange tutakutana.
Kwa hiyo Kisugu, nataka kusema Yanga kukaa miaka 4 pamoja, hili linaweza kuwa tatizo kwa wapinzani msimu huu.
Mimi nafikiri kwamba alitakiwa wawe na connection kubwa katika uchezaji, katika spirit ya upambanaji. Na ndio maana nimelinganisha Yanga unaizungumzia miaka 4 ilikutana na Simba ambayo ina wiki ngapi? 3. Moja. Ilikutana na Simba ambayo ina technical bench mpya. 2. Walikutana na Simba ambayo ina wachezaji zaidi 13 katika ingizo. Hii
Kwa hiyo Simba tusubirie miaka 4 nayo.
brother, Simba ya kitatu uliona hapa.
Leo tumeiona
Muombe Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema, tukutane tarehe 16.
Simba iliyopita na Simba ya leo zimefanana, zinafanana Kisugu.
Ligi ya NBC inaanza. Naam?
Simba iliyocheza mechi iliyopita na mtani na leo zinafanana.
Simba iliyocheza?
Na Young Africans.
Na Young Africans na leo Coastal Union zinafanana.
Inawezekana leo ikawa zaidi kwa sababu imepata ushindi. Inawezekana leo zaidi kwa sababu imepata ushindi.
Goli moja umefurahi.
Mpira kabisa kabisa.
Umeridhika.
Kwa sababu goli inaanza na moja, hakuna goli nusu duniani.
Top performance Kamara save 1v1.
Kisugu bana.
Goalkeeper mzuri, na ndio maana akawepo Simba. Ukimwona mtu amekuja Simba kwa sababu kwa uwezo wake, na ndio maana Simba amekuja kufanyaje? Wamemsajili.
Dube, tia neno kidogo. Mlikuwa mnataka huduma yake.
Kisugu situkimbie bana.
Tia neno kidogo kwa Dube.
Ni mchezaji wa kawaida.
Kawaida.
Huyu Prince Dube alikuwepo na Simba au hakuwepo? Hakunyosha kidole cha kutoka. Yao Kouassi na Simba alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Alipiga cross. Alipanda juu.
Maelekezo ya mwalimu ili timu ishinde.
Brother, Azam nyeupe kama tishu. Azam nyeupe kama jezi zao.
Simba
Kaka, hapo kwenye Azam.
Kwa hiyo Azam na Coast.
Kisugu. Hiyo Azam hiyo.
Kisugu, Azam na Coast.
Ni wale wale tu. Ni wale wale. Ni wale wale tu.
Kisugu, hebu zungumzie kile ambacho kimetokea mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans.
Mchezo ulikuwa upande mmoja tu. Azam hakuonyesha upinzani wote dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naamini mchezo ulikuwa upande mmoja. Wakati nakuja nitegemea kwamba game itakuwa tough nije kuenjoy. Lakini mwisho wa siku nimekuja kuangalia mazoezi kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam Football Club. Azam ambayo ilikuwa inazungumzwa si Azam ambayo tumeifanyaje? Tumeiona kwenye pitch. Huo ndio kweli waandishi wa habari.
wameingia kwenye mtego ulioingia wewe.
Yawezekana sio kwenye mtego, uwezo. Nani ambaye unaweza kumlinganisha na mchezaji anaitwa Fernandes?
Kuna dia Tito pale kutoka Bamako.
Yupi huyo?
Bruno Fernandes.
Nani unamlinganisha na Azam, mchezaji wa Azam?
Hujamuona
Wakae chini Azam wajitafakari.
Faisal Sufu?
Wakae Azam chini wafanyeje? Wajifikirie.
Kisugu, inaonekana Yanga wanawatesa sana
Anamtesa nani?
wote wawili, wewe
Labda sisi anatutesa Risasi, sio Yanga. Kwa sababu maamuzi ya Risasi uliona, ulilizika kama mwandishi?
sikulizika,
Uliona kwamba sheria 17 ameshindwa kufanyaje?
lakini hata hivyo mlikuwa zaidi ya
Ngoja. Kama ukulizika maana yake ya kutekeleza sheria 10.
7.
Kwa hiyo sisi na Yanga wamshukuru nani?
Kisugu, lakini msimu uliopita amefungwa mechi zote mbili na hakuwa Elisasi.
Nyote mshukuru refa.
Hatuwezi kuzungumzia aliyopita. Na wanasema aliyopita nini?
Yanarifaa kinachofanyika sasa hivi Kisugu.
Si ndwere. Zungumzia Simba mpya yenye wachezaji 12.
Ulifungwa msimu uliopita, Elisasi hakuwepo.
Zungumzia Simba yenye mchezaji Deborah Fernandes. Zungumzia Simba yenye mchezaji Steven nani? Mukwala. Zungumzia Simba yenye nani? Mutale.
Mukwala kocha amesema haridhiki na washambuliaji waliokuwepo Kisugu.
Wewe unazungumzia Simba ile.
Mukwala kocha anasema haridhiki na washambuliaji Kisugu.
Asanteni sana waandishi.